Naam, kama venye wenzangu wamesema, hapa ni studio ya shule ambapo mmetualika tuweze kujieneza pia sisi kama wanakwaya wa Meru National Polytechnic. Na kama vile umeniuliza sauti yangu ni sauti gani, bila shaka sauti yangu ni ya nne, sauti ya bass ambayo ni sauti imetulia tu, hainanga mambo mingi, unaguruma tu kimwanaume.
Ndivyo. Mm.
Hii ndo sauti ambayo inatia joto kwenye uimbaji, sauti yenye kuguruma tu, ukiwa hapo unaguruma vizuri, unasikia at least hiyo.
Mm. Mm. Unafanya
Kwa hiyo kwaya kuna mwanaume.
Ndivyo. Mm. Ndivyo, kwa kweli.
Bila shaka hiyo ndo sauti yenye inapea psyche na ushujaa kwenye uimbaji wa kwaya.
Nimekuwa napita pitia hapo, napata vile mnafanya training, inapendeza, hata vile mnapangilia. We kama mwana bass, ili sauti yako itokee bass. Unafanya hata vyakula ambavyo unakula, eh?
Kwa vyakula hatuwezi sema hakuna chakula yenye utasema utakula, lakini kuna vitu zingine utareduce sana.
Maanake sukari. Mm.
Ukiwa kwa sauti ya bass, kuna vitu sukari sukari unapaswa kuavoid.
Ndivyo. Unapunguza.
Hiyo ni kitu inakufanya sauti ikunyonge vibaya sana.
Mm.
So ni sauti tu unakula tu, bora ukuwe na diet mzuri.
Ndivyo.
Hivyo tu ukuje ukuwa umeshiba. Juu hii nayo sauti ukikuja njaa hutaweza, maji kwa wingi hutaweza kuguruma.
Mm. Maji kwa wingi. Mm.
So ni sauti inahitaji ukuwe umeshiba vizuri, ukikuja unaguruma vizuri na sauti itatoka yenyewe tu bila kuforce, bila kuforce.
Mm. Ndivyo. Maybe ile ujumbe ambao unaweza ambia wale vijana ambao wana actually they really want to join the choir team but kidogo wanaona mimi siwezi imba, mimi kidogo unaweza wahimiza kivipi?
Ya kwanza uimbaji ni kama talent zingine kila mtu anakuanga nazo.
Kwa kweli.
So kama venye wanapenda sport, kuna mwingine ana feel ako na passion ya uimbaji. So kitu ya kwanza kama una feel uko na uimbaji, unakubali iko hicho ndo kipaji chako chenye umebarikiwa nacho. Na wengine wanasikianga woga woga kukuja kuingia kwa kwaya, labda wanahofia kuchekelewa, mambo mingi uhappen hapo, lakini no one is perfect.
Kwa kweli. True.
Kitu ya muhimu sana ni wewe mwenyewe ujitolee na ujiaminie ukuje kwenye kwaya. Walimu wako hapa, walimu hao ndo wanatuambia vyenye utaimba, hao ndo wanakutrain vizuri, wanakusaidia kupanga sauti yako vizuri mpaka inakuwa nyororo kabisa, unaweza kutoa sauti ambayo inafaa kwa uimbaji wako.
Kwa kweli.
So watu wasiogope, tunawaomba tu mahali una uko una feel unaweza imba, kuja tujumuike pamoja na utafeel ushujaa wa kuwa pamoja katika uimbaji, na sauti yako utajua ni gani, na utapata manufaa mingi sana kama venye director ametuambia, manufaa mingi sana katika uimbaji.
Ndivyo. Kama vile ilivyoandika na kurejea tu hapo, manake kila kiumbe ambacho kilicho hai na tumsifu Bwana.
Naam. Naam.
Basi shukran sana wana Steve.
Yes.
Pengine wana director, nitaweza nizungumza na wewe tena kidogo. Nimeona mashabiki kweli mashabiki wanaongea hapo sana, wanatuma ujumbe. Wimbo wa kwanza iko in demand. Unaweza tupatie wimbo tena?
Yeah.
Bwana pianist, wimbo wa kwanza Ukombozi.
Yes.
Nimeona iko in demand sana, mashabiki wanasema hey, tuguzie tena kidogo. Shukran, shukran, shukran.